Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati kutoka Iringa wilayani Mufindi. Ikiwa imebaki siku moja tu kufunguliwa kwa kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu mkoani Iringa, mkuu wa wilaya Mufindi Saad Mtambule leo amekutana na viongozi wa dini na kufanya nao mazungumzo. Katika mazungumzo hayo, Mtambule amesema wakati wa kuwekeza kwenye sekta mbalimbali wilayani Mufindi ni huu, huku akibainisha kuwa kutokana na mwitikio mkubwa wa watu katika kongamano hili, nyumba za kulala wageni Mafinga zimejaa, huku baadhi ya wageni wakilazimika kulala Iringa badala ya Mafinga. Mtambule amesema kongamano hili litafungua fursa nyingi kwa vijana wazawa na wageni, ambapo amewaomba viongozi wa dini kuendelea kuhubiri amani, upendo na umoja sanjari na kuwahimiza waumini wao kwenye nyumba za ibada kuwekeza kwenye sekta hiyo.
Kuna vitu vingine kumbe vingi sisi hatuvijui, lakini vinaweza vikazalishwa kutoka kwenye sekta hii ya misitu. Na kwa kufanya hivyo itazalisha ajira nyingi, lakini pia itaongeza uchumi, itaongeza mapato ya wananchi mmoja mmoja, lakini pia na taifa kwa ujumla. Na kongamano hili tutakuwa na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yeye ameshathibitisha na kesho atakuja hapa. Kwa hivyo tutakuwa na huu mkutano mkubwa, mgeni rasmi ndio huyu, ni mtu mkubwa kwenye taifa letu. Tunajua tuna rais, tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu na mawaziri wote wakubwa. Lakini waziri ni kiongozi mkubwa, waziri mkuu, makamu wa rais na nani. Kwa hiyo atakuja hapa, tutakuwa na sisi kuanzia kesho. Lakini tuna mabalozi wa nchi mbalimbali watashiriki hapa, zaidi ya watano watakuja. Lakini kuna watu wa mataifa mengine watafuatilia. Hao wenzetu watatusaidia kupeleka hiyo kwenye kupitia vyombo vya habari kwa mataifa mengine. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu pia kuchangamkia hii fursa, kuhakikisha kwamba tunapata mapato, kwamba inakuja hii kongamano na inatuachia hela. Nilikuwa nawauliza wafanyabiashara wa hapa, sasa hivi leo hii vyumba vimejaa hivi, lakini maombi ni mengi. Kuna watu wengine hata mchana huu nimekutana nao hapa wamelazimika kulala Iringa. Hatukatai kulala Iringa, si ni mkoa huu, si ni nchi hii, lakini walitamani waje walale Mafinga, walale hapa ili iwe rahisi kuhudhuria ile kongamano. Lakini sasa hivi gesti zilizopo ni chache. Kwa mimi niwaombe kama viongozi wa dini, viongozi wetu wa mila, muipokee hiyo taarifa, lakini pia tuwaombe muendelee kuhubiri hiyo amani. Kama serikali tuko macho kuhakikisha zoezi hili na mgeni wetu huyu basi vinaenda salama kabisa, ili tuweze kufikia lile lengo letu.
Nao baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria kwenye kikao hiki wamemshukuru mkuu wa wilaya kwa kuiweka karibu ofisi yake na wananchi, sanjari na kumwomba kuendelea kutoa elimu hasa ya utunzaji wa ardhi pamoja na misitu.
Watu wanauza sana maeneo kwa sababu tu labda inawezekana hawajapata elimu, lakini ni vizuri kuwahamasisha wale wenye maeneo wapande wao miti, waje wauze product badala ya kuuza ardhi.
Huku kwetu nashukuru wakikata wanapanda, na hilo kusisitiza kupanda, ndio maana msitu unaendelea tangu 72 umeanza kupandwa na Benki ya Dunia, wanabadilisha wanabadilisha. Hiyo ndio itaweza kutupa uchumi mzuri.
Mimi nishukuru sana mkuu wangu wa wilaya kwa kutuita, kutupa hizi taarifa zote hizi, ujio wa mkuu wetu na faida ya mkuu wetu na mapungufu yaliyopo katika wilaya yetu. Kweli mahoteli hatuna katika mji huu. Tunao kazi na sisi kushirikisha waumini wetu wao wana future ama wao wana maono, wao wana vitu kama hivi hoteli.